Sikilizeni, ujue sio kusema sisi tunamchukia Samia, hapana. Samia ni Mtanzania ambaye anatakiwa aheshimu katiba, kwa sababu yeye ni kiongozi wa Tanzania na anasikiliza kwamba Watanzania wanataka nini, anatakiwa awatekelezee wanachotaka, then tuingie kwenye maridhiano. Yes, amefanya mazuri, and then aende kwenye michuano, apigiwe kura, arudi kutawala. Hapo hapo wenyewe tu kavunja katiba, lakini katiba inasema kwamba kwenye taasisi ya urais huruhusiwi kudumu zaidi ya miaka 10. Sasa yeye huyu anachoforce hapa ni kuvunja katiba. Ni nini tunachotegemea huku tunakoelekea? Sio tukisema mnasema oh, wengine mnatutukana. Hapana, fikirieni mara mbili mbili. Uchaguzi sio kitu cha masiara, ni kitu ambacho kinakwenda kutoa taswira ya miaka 5 ijayo. Sasa unafanya masiara, unachukulia simple simple jambo kubwa kama hilo bana, sio kweli. Hakuna uchaguzi. Tuhamasishane maandamano ya amani. Sisi hatuna silaha, hatuna chochote cha kuvunja amani. Tunachotaka ni kupaza sauti yetu, haki itendeke. Hivyo tu basi, wala hatuna mengine. Sasa kama mtatuzuia kuandamana, manake mnataka nini? Sisi tuko tayari kwa chochote, tushachoka. Mtupige, mtuue, na ni bora mtuue wa Tanzania wote, kwa sababu lazima tuandamane. Hatuuelewi uchaguzi. Hilo sio jambo la kuongea taratibu wala tangata maneno. Hatuingii kwenye uchaguzi, hatuelewi uchaguzi. Hilo ni jambo simple tu na linaeleweka. Aje tufanye maridhiano. Naona anavyoshupaza shingo, endelea tu kukimbizana huko kampeni kampeni. Alafu anakuja anatutisha. Unatutisha nini? Kwani sheria inasemaje kuhusu maandamano? Maandamano ya amani yanaruhusiwa. Si hatuna silaha, nitakuwa jeshi la polisi mtulinde, alafu na nyinyi mnatumika vibaya jeshi la polisi. Mnakuja kututisha wananchi, mabosi zenu. Hii nchi gani mpoteza dira, mpoteza mwelekeo? Hatukubaliani na hicho kitu. Hicho kitu hakikubaliki. Mwachieni Lissu, twendeni kwenye maridhiano, ndeni uchaguzi. Hilo ndo tunalolitaka Watanzania.